Wakati mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akipambana kuwaondoa ombaomba katika jiji hili, mwandishi wetu Macrina Siovelwa amepiga kambi katika moja ya maficho ya ombaomba hao.
Hili si bomba maalumu la kumwagilia bustani za mboga mboga ama maua, ila ni bomba lililofanyiwa uharibifu na wananchi wasiokuwa na makazi maalumu wanaojificha chini ya mikoko katika eneo la daraja la Salenda jijini Dar es Salaam. Unaambiwa ukitaka kuondoa tatizo ni vema kuondoa na mzizi wote. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kwa muda mrefu aliapa kuwaondoa ombaomba mtaani bila kujua watu hawa tayari wana maficho yao. Hebu tazama vibanda hivi.
Sheshe.
Hayo si mabanda ya kuku au nyumba za vijijini au za wavuvi, ila ni miongoni mwa makao ya ombaomba ambao hujihifadhi hapa. Watu wazima kutuma watoto wao kwenda kuomba barabarani, na hawa wako katika jiji la Dar es Salaam katika barabara mbalimbali. Sasa mtazame Bi Mariam Hamisi ambaye yeye ni mkazi wa Kigamboni, ila hufanya shughuli zake za ombaomba na kutumia watoto wake katika eneo hili la Salenda. Wawezaona kama mchezo wa kuigiza eti eneo hili nalo linalindwa tena na kampuni ya Chui ambayo imewapa wazee hawa kulilinda. Sasa mbona kama walinda huyu mama na watoto wake ndiyo maskani yao ya kufanya shughuli zao. Haya baba, una lolote la kujitetea katika hili?
Sasa unakuta chupa kumbe unalinda, utalinda saa ngapi?
Sasa kuokota chupa ni mchana asubuhi, kama sasa hivi nimerudi
Na waizi wanakuja, waizi wana taarifa kwamba nakuja mchana usiku.
mimi, nikiondoka mwenzangu anakuwa yupo, nikirudi yeye anakwenda kununua mboga nini.
Lakini hawa ni kwa sababu hata kuwepo hapa
Anaitwa mzee nani?
Unaitwa mzee nani tena?
tunamuondoa tumwache
Faustini Magwenja Kuchamba.
Haya baba, kazi njema.
Mganga mkuu wa manispaa ya Kinondoni Dr. Azizi Msuya anakiri eneo hili si salama kwa afya, ni vyema wakaondoka mapema.
Tumekuwa wakimya mno, ndio maana mnafanya hivi. Wewe sasa hivi una mimba hii, huyu mwanamume alikupa mimba iko wapi? Ndiye anayekutuma uje kuomba huko? Basi kesho asubuhi nikirudi tena hapa nikakukuta, utaishia Segerea. Umenielewa? Kama mtoto amekushinda tuletee sisi tukamlee. Sawa? Tuletee tukaenda kumlea sisi kama amekushinda.
Mbona tumekuwa tukisikia na kuyaona mashirika mengi yanayojihusisha na kusaidia na kupigania wanawake. Vipi kwa wanawake kama hawa? Mnawaweka katika kundi gani la msaada? Maana wanawatumikisha watoto katika kuomba na kuwakatisha masomo na hivyo kukiuka haki zao za msingi, ikiwa ni pamoja na haki ya kupata elimu na hata haki ya kulindwa nayo inakosekana kutokana na watoto wengi wanaoomba mitaani ama barabarani. Wengine hufanyiwa vitendo vya kikatili kama kubakwa na kulawitiwa. Mashirika ya kupigania haki za watoto mko wapi? Mbona mko kimya? Au ndio mnakaa ofisini kusubiri wapi kuna tatizo ama kusubiri siku ya mtoto wa Afrika mkatoe msaada na kuzungumza haki za watoto? Ni vyema kubadilika kiutendaji na sasa muingie kwenye jamii muone ukubwa wa tatizo ulivyo. Macrina Siovelwa, Mlimani TV, elimu kwanza.